Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Abdul Aziz Asmani, naishi Kimara King'ongo, Madrasa Kadiria Sauzi. Mimi ni msimamizi wa Madrasa Kadiria, pia ni mweka hazina msaidizi katika Masjid Kadiria iliyopo hapa Sauzi. Kubwa na la msingi, tumekuiteni wageni wetu hapa, tuna changamoto zinazotukabili katika madrasa hii. Madrasa hii hapa ilipojengwa ni sehemu eneo la mtu, lakini tulifanya mazungumzo kwa kumuomba tuweke madrasa ya muda ambayo tulijenga madrasa ya mabati. Tulisomea takribani miaka 7. Baada ya hapo kuangalia ongezeko la watoto wa madrasa kuwa wengi na uhitaji kuwa mwingi, tukakaa na familia kuwaomba familia tutengeneze madrasa ya kudumu ili baada ya muda tufikirie kuwafidia, kwa sababu huyu bwana mwenye eneo alikuwa Ujerumani. Alhamdulillah, familia wakaridhia. Tukakaa kikao na wazazi ili kujua tunatengeneza hiki, lakini hiki tunachokitengeneza kipo kwenye himaya ya mtu. Tukakaa na kamati tukaishirikisha ili kesho na kesho kutwa isije kaonekana kwa nini tumejenga na kati tuko kwenye eneo la mtu tulikubaliana. Alhamdulillah, tukaanza zoezi hili kwa kuchangishana, wazazi, mwenye mfuko, mwenye kokoto, mwenye simenti. Tukafanya harambee hii kwa muda wa mwaka mzima, tukapata hili darasa na baadhi ya wanafamilia nao wakatuchangia sehemu ya mbao za kupaulia. Lakini lengo letu lilikuwa moja, tuje kukomboa. Baadaye kabla ya kukomboa tulifanya jitihada za kuangalia mwenzetu akirudi tutamfidia nini. Kama kamati ilikaa na kutafakari, tuangalie tunafanyaje. Kabla hatujafanya lile la kuliendea kukomboa, familia wakatuita, bwana, hapa mlituahidi mtakomboa, lakini tunaona kimya kimezidi sana, inakuwaje? Bahati nzuri nilifuatwa mimi mwenyewe, nikakaa nikasema ngoja nikakae na kamati yangu tujadili, tuangalie tunalifanyaje. Nikachelewa kama wiki mbili, akatumwa mjumbe mwingine, bwana, lile swala mbona linachelewa? Tukafikishiwa kwenye kamati, tukakaa tukafikiria. Mzazi mwenzetu mmoja akasema kulingana na hali hii sasa hivi hatuna pesa na wazazi tushakamuana sana, nguvu pumzi imeishia. Cha msingi mimi nina eneo langu Kidimu, Mbezi Kidimu, ambayo iko Mbezi Mpigi. Kwa hiyo nitajitolea lile tuwape, alafu baadaye nyinyi muendelee kuchanga shilingi shilingi, mtanipa mimi. Kweli kama wazazi tukakaa tukawashauri wazazi na kamati. Alhamdulillah, siku moja tukaenda kwa baba wa mmiliki wa lile eneo, tukamwita, tukakaa naye, tukashauriana naye, kasema hili ni jambo jema, midhali ni sehemu ya familia, sio yangu. Kama ingekuwa ya kwangu mimi ningeridhia tu mjenge hata bure, lakini kwa sababu sehemu ya kijana wangu na mwenyewe bado yuko hai, sina mamlaka ya kupatoa bure. Tukakaa tupange siku, tukaenda sehemu ya tukio, tukaliangalia, wakaitwa viongozi wa serikali ya mtaa, tukaandika na document nazo ndani hapo, tukakabidhiana. Lakini baada ya kama wiki mbili akaja baba mdogo wa umiliki wa ile eneo akasema, mmemlubuni mzee kumpeleka huko mbali huko, kwa hiyo mimi siko radhi. Kwa hiyo mkae mkijua siku yote ile darasa mimi nalivunja, nitalivunja kwa sababu mlichokifanya sio sahihi. Kwanza mimi hamkunishirikisha. Kwa bahati nzuri tunatambua hili eneo la mtu, tukarudi kama kamati kwa mzee. Bwana mzee, kuna taarifa 1 2 3, tunaona kama sio rasmi, mbona ziko nje ya makubaliano? Mzee alichotujibu, bahati nzuri mimi ndo nilikuwa miongoni mwa wasemaji wa ile kamati, akasema kweli, mbona inaonekana nyinyi mlikuwa na mazungumzo na mdogo wangu, kwa hiyo nyinyi mlinipeleka kule na wakati mlikuwa na mazungumzo yenu. Tukamwambia hapana, mazungumzo tuliokuwa nayo ilikuwa ni hii, lengo ni hili. Kwa hiyo mzee unasemaje? Akasema hata mimi kwa hivyo na mimi nimeona mbali. Basi mimi nilichokifanya nikasema hii sio katiba Wala sio msahafu useme haubadiliki. Kwa hiyo tunachokuomba mzee, basi tuache sasa, turudi tukae tena mezani, tuangalie namna gani, utuambie sehemu unayohitaji iwe aina gani, tulirudishe tena kwa wazazi, tuangalie jinsi tutakavyoliendea. Basi tukakaa kama muda wa miezi, zile document hazikuja. Mimi nikaa naziomba kwa sababu zirudi sasa, ili nirudishie mwenyewe, kwa sababu naye yule alikuwa anadai. Akasema sasa huku kule tulikuwa tunashindwa kukomboa, tumchangie ile hela kwa sababu kule ilishakataliwa. Tukarudi tukakaa mezani tena, tutafanyaje? Ikawa tunasikiliza matakwa yao, wao wanachokitaka kina nini, wanachokihitaji. Bahati nzuri kabla hatujapata tena majibu ya hilo, akaja tena sasa mzazi mwenyewe akamtuma mjumbe, akasema yale yote tumeyazungumza, lakini sasa palipofikia wachague mambo mawili: kukomboa, watutafutie sehemu ya ardhi kipande tumpe huyu bwana, au livunjwe. Kwa hiyo tukakaa tukasema kuvunjwa haiwezekani kwa sababu ni nyumba ya Mwenyezi Mungu na lengo letu lilikuwa kukomboa, lakini nguvu ishakuwa ndogo, lakini tutakaa tutakomboa. Basi tukakaa tukafikiria kutafuta changamoto, akasema kule Mbezi Msumi mbali, mtutafutie maeneo ya karibu ya hapa Kimara. Kwa hivyo sasa nguvu yetu imekuwa ndogo, na kama nguvu yetu imekuwa ndogo, wazazi tuliomenyana menyana hapo walipopumzi imekata, lakini lengo na makusudi kukomboa. Lakini nao wale wanasema tusipofanya hivyo linavunjwa, na ndio maana tumekuja kwenu waandishi wa habari, wadau, ili kuchukua hizi habari, mtusaidie mkatuombee huko kwa Waislamu wanaotusikiliza, watakaotuona. Tumetafuta eneo kwa mazingira haya ambayo linaendana na thamani hapa si chini ya milioni 5 ambayo yapo, lakini sisi kikubwa hatuhitaji pesa. Sisi tunahitaji kipatikana kipande cha ardhi mtununulie. Mwaka kwa bahati nzuri yule bwana sasa hivi naye amerudi kutoka Ujerumani, na baada ya kulipokea hilo yeye akasema siwezi kuvunja kwa sababu ni nyumba ya ibada, lakini na mimi sina pa kuishi kama Waislamu, muangalie na mimi sasa hatima yangu nitaishi wapi? Kwa hivyo alhamdulillah, sasa sisi tunaumia kwa nafsi. Yule kaja kutuliza familia kwamba ili swala la kuvunja halipo, lakini sasa wafanye hima na mimi nipate kipande cha kuishi na familia yangu. Kwa hivyo tuko kwenye harakati hizi, na ndio maana tunadai, tunaomba wadau, taasisi, kwa mtu yeyote atakayetusikiliza. Shida yetu kubwa sio pesa. Shida yetu ni kupata kipande cha ardhi ili tukomboe hii sehemu ambayo tumenaimiliki sasa hivi, na tuna watoto si chini ya 100. Kwa bahati mbaya tumekuja saa hizi, lakini kama ingekuja saa 10 au saa 11 ungeona shida ya hapa tuliokuwa nayo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa jina naitwa Ali ibn Khamisi, ni ustazi Madrasatul Qadiria iliyopo Kimara King'ongo, Dar es Salaam. Changamoto za darasa letu kwamba tunasoma katika darasa, lakini darasa tunalosoma bado ni milki ya mtu maalum, sio milki ya taasisi wala milki ya masjidi wala milki ya darasa. Hii ni milki ya mtu maalum. Lakini kwa kuwa ni milki ya mtu maalumu na yule mwenye milki yake anasema kwamba kwa kuwa mwanzo alikuwa alifanyiwa utaratibu darasa lilipojengwa alikuwa hayupo, alikuwa nje, lakini familia ilikuwepo na walitukabidhi familia katika ujenzi wa awali, na wakasema darasa hili linajengwa, lakini baadaye lifidiwe. Baadaye walipoamua wao mwenyewe kurudi mwenye milki yake, wakatilia mkazo zaidi kwamba mwenye milki yake anataka eneo lake, na ikishindikana basi darasa hili libomolewe. Kwa maana hiyo pasipo na darasa tena hapa. Hili jambo kwa waumini lilikuwa gumu zaidi na lilikuwa linatutia wasiwasi, kwa sababu kwamba tukibomoa darasa hili vijana watakuwa hawana pa kusoma, na eneo letu hili darasa hakuna la karibu, na tukisema tuwatoe hapa vijana waende katika darasa jingine la mbali, yawezekana wakapoteza mwelekeo ama wakapoteza imani, kwa sababu kila darasa lina ufundishaji wake na ina imani yake na ina akida yake. Sasa kumtoa kijana, kumtoa hapa kumpeleka hapa, unaweza ukamhamisha kiimani ama ukampoteza katika mazingira mengine. Sasa tulikuwa tunaomba kwa yeyote ambaye atakayeguswa na jambo hili, wafadhili, waumini, basi tunaomba michango yenu ya kuchangia kugomboa darasa hili, si pesa, basi tunahitaji eneo. Na tulipata baadhi ya watu walijitolea kutupeleka maeneo mbalimbali, lakini wenye maeneo, wenye milki yao Wakasema huko sisi hatukutaki, kwa darasa kiwanja kilikuwa Kimara, basi tunataka eneo liwepo Kimara hii hii, lakini likiwepo nje ya Kimara hilo eneo hatutolipokea kwa sababu itakuwa ni mbali zaidi kutokana na harakati zake huyu mwenye miliki yake. Kwa hiyo tulipelekwa Mbezi Msumi huko, tukapelekwa maeneo ya Goba, lakini wamekataa, wanataka Kimara hii. Kwa hiyo tunaomba kwa yote ambaye atakayejaliwa kuchangia, basi tunaomba tupate eneo la Kimara hii hii ili vijana hapa waendelee kusoma, na kama pasipogombolewa hapa, tuna imani hili darasa linaweza likavunjwa, na likivunjwa hili darasa, wallahi sisi wote tutakuwa masuulu kesho mbele ya Allah. Kwa sababu gani? Tumevunja kituo cha dini. Vijana watalelewa wapi? Na hapa ndipo popata malezi. Dini yao inajulikana hapa, akhira yao inajulikana hapa, na dini vile vile inafundisha mambo mawili, akhira na dunia. Kwa hiyo litakapovunjwa hili sasa, vijana tutatia unyonge na hatutokuwa tena na kizazi ambacho kitakachoweza kukamata dini, kwamba kwa sababu ule mfumo wa kupatia ile sababu ya kujua dini yake mtu hamna, tutaenda wapi? Kwa hiyo kwa kuwa eneo hili hatuna darasa, tunaomba wadhamini, waumini ambaye atakayejaliwa basi atusaidie kugomboa hapa, na hili darasa lina watoto wengi, kuwatoa watoto zaidi ya 100 kuwapeleka maeneo mbalimbali, kwa hiyo itakuwa ni kazi zaidi, na wengine vile vile watakuwa wameshindwa, bali watakuwa wamebakia nyumbani, hakuna usomaji tena. Itakuwa tumepoteza imani yetu, tumepoteza kizazi ambacho kinachoweza kikamjua Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaomba, sikuwa na mazungumzo mengi, tunaomba kwa atakayeguswa na jambo hili aje hapa, yawezekana wanane na viongozi, watafute maeneo gani ambayo ya kuweza kufidia darasa hili, lakini maeneo yanayotakikana ni ya Kimara hii hii, isiwe nje ya Kimara. Tafadhalini, isiwe nje ya Kimara, ni Kimara hii hii kwa ridhaa ya mwenyewe. Kwa tutakapotoa kitu, kwa kuwa mwenyewe ameamua kujitolea hapa, akasema ili lisivunjwe, basi na sisi tumridhishe nafsi yake kwa vile ambavyo anavyotaka. Tusimpeleke mbali, anaweza akakubali lakini nafsi yake haijakubali, akakubali nje tu, lakini katika imani ikawa hakulikubali. Kwa hiyo itakuwa bado tulikuwa tumepoteza vile vile. Kwa hiyo tunaomba lipatikane eneo ndani ya Kimara hii hii, ili darasa hili liyo mikononi mwa waumini, liyo ni mikononi mwa madrasa. Kwa hilo sina la zaidi. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.